Watoto walikuwa wanakaa chini, lakini jitihada kubwa zinafanyika na serikali hii kuongeza kiwango cha madarasa yanayoenda sambamba na ujenzi wa madawati sambamba na ujenzi wa madarasa.
Wakumbuke kuleta mitaala inayohusu uzalendo, mambo yanayotuhusu sisi. Sasa tumeingia kwenye changamoto hata kuiga tamaduni za kigeni na mapokeo kuliko kuthamini mambo ya kwetu. Sasa tunapoteza uhalisia na utamaduni wetu. Sasa tufanye nini?
Leo hii pia nadhani wakati tuna miaka 61 kuna haja ya kuangalia kilimo tumekiweka katika nafasi ipi. Hilo ni jambo moja la kujiuliza. Lakini pia sera tulizokuwa nazo Tanzania, nakumbuka wakati ule tulikuwa tuna sera ya kutofungamana na upande wowote. Hii imetuweka Tanzania tulipo katika jamii ya kimataifa. Tukienda magharibi ni marafiki zetu, tukienda mashariki ni marafiki zetu.
Kwamba maarifa yanayoendana na digrii yako hunayo, na ndiyo sababu hivi karibuni mama ameanzisha kwamba ameagiza vyuo vikuu tuanze na kuangalia ni jinsi gani tunaweza tukaanza kutoa elimu inakuwa na maarifa ambayo yatamfanya huyu mwanafunzi anapotoka chuoni aende akajitegemee mwenyewe. Anaweza akaajiriwa, lakini akawa mfanyakazi mzuri, lakini pia anaweza akajitegemea mwenyewe na akaajiri wengine.
Sasa ni vita kali ambayo inahitaji mikakati, na mkatae kabisa kabisa kutawalika kiuchumi. Kama mnataka kupona kabisa, kataeni kutawaliwa kiuchumi.
Miaka 61 ya uhuru katika taifa letu. Ninawaasa Watanzania wenzangu wa Nyamagana, tuendelee kuyadumisha. Asije akatokea mtu yoyote yule kuchezea uhuru tulioupata. Ninawaomba tuendelee kushikamana kama taifa, kama Watanzania na wa wilaya Nyamagana. Tufanye kazi kwa bidii na maarifa. Tufanye kazi kwa bidii na maarifa kwa ajili ya kujiletea maendeleo. Kwa bidii na maarifa kwa ajili ya kujiletea maendeleo. Tuwe wazalendo wa kweli wa taifa letu. Wazalendo wa kweli wa taifa letu.